Naamini mkutano huu ni mwanzo wa kuleta mabadiliko chanya katika kada ya internal auditors Tanzania, kwa sababu internal auditors ni watu muhimu sana katika kuhakikisha serikali inafikia malengo yake na kufanya kazi kwa uadilifu, watu waliokuwa ndani ya taasisi husika na kuhakikisha kwamba value for money pia ipo. Internal auditors ni watu muhimu. Kwa hiyo forum hii ni forum muhimu sana na nawapongeza sana Institute of Internal Auditors kwa kuweza kuandaa forum hii, na tumekubaliana mengi ambayo tutaenda kuyafanyia kazi kwa pamoja kama public sector, lakini na wao wenyewe kuna maeneo ambayo tutafanyia kazi kuona tunaongeza ufanisi zaidi katika ufanyaji kazi wa internal auditors. Viongozi au mtumishi yoyote wa umma unatakiwa kuenenda na miiko iliyokuwepo katika utumishi wa umma. Watumishi wa umma siku zote huwa unatakiwa uishi na ile STK, sheria, taratibu na kanuni zilizokuwepo za utumishi wa umma. Kwa hiyo sisi siku zote huwa tunawaasa bado mtumishi wa umma popote pale ajue nafasi yake katika jamii. Na maadili tutazidi kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba maadili yanaongezeka katika utumishi wa umma, na hasa katika bajeti hii mwaka huu Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba Sekretarieti ya maadili ya utumishi wa umma iweze kuhakikisha kwamba inafikia viongozi mbalimbali hadi kwenye ngazi ya madiwani kuweza kutoa mafunzo mbalimbali juu ya maadili katika utumishi wa umma, kuweza kufanya mafunzo mbalimbali kwa watu wa kada za chini juu ya maadili ya viongozi wa umma. Na tayari bajeti hiyo tunashukuru Bunge ilipitisha, ambapo mtaanza kuona mwaka wa fedha unaokuja tayari hizi semina na training mbalimbali juu ya kuongeza maadili katika utumishi wa umma zinafanyika.
Tumewaleta watumishi wa umma hapa Tanga kuja kujadili mambo ambayo yanatuhusu sisi kama wakaguzi, na kwa siku hii ya leo tunao wakuu wa taasisi ambao ni Board of Directors na committee members pamoja na management zao. Tumekuja kujikumbusha juu ya kazi zetu za kila siku tunazozifanya, na lengo letu kuu ni kuendelea kuleta tija katika kazi tunazozifanya. Na theme yetu ya mwaka huu tunasema enhancing trust, the role of the board and audit committee, kwamba tuendelee kuleta trust kwa wananchi ambao tunawahudumia na taasisi zetu, na hili ni kazi yetu sisi kama wakaguzi wa ndani kuhakikisha kwamba wale ambao tunawatumikia wanawajibika ipasavyo na tunaweza kupata matunda kati ya kazi zetu ambazo tunazifanya. Kwa hiyo unapoongelea ukaguzi wa ndani huwezi kumwacha bodi, huwezi kuacha bodi pembeni na kamati zake, kwa sababu mwisho wa siku ndio ambao wana oversee utawala bora katika taasisi. Na ndio maana tukaandaa hii ni forum ya kwanza ambayo imelenga tu taasisi za umma. Kwa hapa taasisi za binafsi hatupo. Kwa hiyo wapo taasisi za umma na tumekuja kujitafakari, na baada ya hapa tutegemee matunda makubwa zaidi, na utendaji wetu kazi utaendelea kuboreka siku hadi siku, na mwisho wa siku Watanzania watafurahia matunda haya. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaboresha utendaji kazi wa mashirika yetu na kupunguza badhirifu zote ambazo zinajitokeza, na tupo imara kwa kweli. Tutaboresha pale ambako kidogo tu mifumo labda haitusapoti, labda na sisi wenyewe tumeteleza kidogo, lakini kuanzia hapa kwenda mbele mtegemee kusikia mambo mazuri.